Na swali hilo limejikita kwenye sehemu ya miundombinu. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa, wakazi wa kijiji cha Nyika tuliwapa taarifa kwamba waandae maandalizi ya barabara kwa ajili ya ufunguzi wa barabara ya Maskati Ilola, na wakafanya hivyo kwa maana ya kufyeka visiki na kuiandaa barabara ile ili iweze kuchongwa na kuingia kwenye mfumo wa TARURA. Na bahati nzuri tuliandaa bajeti na kuipitisha hapa. Ni kweli kwamba tuliandaa bajeti ile kwa ajili ya ufunguzi wa barabara kwa fedha za halmashauri na tukatenga kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ufunguzi wa barabara na kuziingiza kwenye namna ya kuomba TARURA waweze kuzifanyia kazi. Baada ya maandalizi yale, tulianza zoezi la kufungua barabara kwenye kata mbalimbali. Kata Imesela ilikuwa ni kata ambayo inafuata baada ya kata Didia kufunguliwa barabara zake. Bahati mbaya tukapewa taarifa kwamba mtambo umeharibika, lakini mpaka leo hatuna taarifa mtambo umefikia hatua gani kwa ajili ya ufunguzi wa barabara ya Maskati Ilola. Je, ni lini sasa wakazi wa kijiji cha Nyika wataweza kuona kiu ya mahitaji yao ya ile barabara kuchongwa na nguvu za halmashauri na bajeti ishatoka linafanyiwa utekelezaji?
Mi naona kama barabara zetu ambazo inazihudumia ndio zinaendelea kuumia. Maana zamani, niweke historia kidogo, zamani wakati mimi nakuwa na ninajielewa, wakati kulikuwepo na idara ya ujenzi, Comwex ilikuwa inaitwa, nilikuwa nakariri kwa sababu sikusoma sana, ile ilikuwa inaitwa Comwex. Ilikuwa ukiona hata mgeni yeyote anakuja Itwangi anapitia Mwamalulu, ile barabara kulikuwa na zile tipa za kijani zile zilikuwa zinaweza zikaenda kufikia yale mashimo ili angalau heshima yake ionekane kwamba kuna kiongozi anakuja. Sasa mimi ninajiuliza, TARURA baada ya kuja hii barabara tumepeleka viongozi, wameenda viongozi, sio tumepeleka wao, viongozi wa aina mbalimbali wamekuwa wakija katika halmashauri yetu. Kwa mfano, tulipokea ugeni mwenyekiti wa chama ambao ulienda ya Midati mashimo. Mimi pamoja na umri wangu na urefu wangu ambao huwa naamini kwamba hata humu mkisimama wengi hamtanifikia, mashimo yanafika kiunoni kwangu, na aliyabamiza mashimo mpaka Uliamidati. Yaani hata ile aibu sasa ile ya Comwex ile ya kuweka tipa linafikia fikia ilishaondoka. Sasa mimi nimuulize kaimu meneja kwamba ulishapita barabara ya kutoka Didia njia panda, yani pale Buyubi kwenda tu nikuishirishie karibu kwenda kwa mzee Ugawiza wapi pale, ulishapita toka muda gani na umeona nini ambacho kinastahili kufanyika, na baraza hili leo likaondoka linajua kwamba leo na mpango upi wa kufanya ile njia ambayo ni kimsingi ndio inaleta uchumi mkubwa kwenye halmashauri yetu. Naomba tu nijue hilo.
Ni swali zuri la mjumbe aliyeuliza Mheshimiwa wa kata Itwangi. Ni kweli ile barabara kati ya barabara zote za wilaya ile ni barabara moja kubwa na ni ya kwanza kwenye network ya wilaya, ile ni kubwa na ni namba moja, na kwa maana hiyo matengenezo yake hata kibajeti ni makubwa kuliko barabara zingine. Lakini kwa sasa kama alivyouliza mjumbe, ni kweli kwamba ina mashimo na yale mashimo yamesababishwa na mvua kubwa ambazo zimenyesha kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3, lakini haikufanyiwa matengenezo mapema kwa maana ya mvua zilipozidi. Lakini wazabuni wapo, tena wazabuni wako wawili. Mzabuni wa kwanza anaanzia Didia kuja Ilola, mzabuni wa pili anaanzia Ilola kwenda Lyamidati, na sehemu nyingine iliyobaki tumeomba fedha za dharura kilomita 20, kwa maana kwamba kwa sababu hiyo barabara ina umuhimu na inaunganisha kata karibu 4. Kwa hiyo tayari mchakato tulishaufanya, na kwa sababu mvua zimekatika na kwa maelekezo ya serikali ambayo yametoka hivi karibuni kwamba mvua zikikatika Fedha zingine zile za emergency ili maeneo yote yaliyokatika yaweze kufanyiwa kazi. Kwa sasa kilomita 11 zitafanyiwa kazi ambazo zina wakandarasi tayari. Kilomita 2 Didia, kilomita 9 kuanzia Ilola kuja ya Midati. Kwa hiyo hayo maeneo yatatengenezwa, yatarekebishwa.
Mimi nataka niambiwe ni lini barabara ile itaanza kufanyiwa kazi, maana mvua hazipo. Tutakapoanza sijui kwamba mkandarasi yupo kwenye daftari, sisi tunataka ni lini ataanza site, maana kule ni shida, mzee Mainge, ni shida. Mimi nataka nijibu la kwamba ni lini, ili na mimi nitashiriki siku hiyo, hata kupeleka hata ndoo ya udongo ili tukafikie hata shimo moja. Ni lini?
Kama majibu yangu ya awali ni kwamba wakandarasi wako wawili, mmoja tayari alishachonga kilomita zake zote mbili kuanzia Didia kuja Ilola huko. Mwingine ndani ya wiki hii atakuwa site kwa maana ya kuchonga kilomita zote 9. Kwa hiyo maana wakandarasi wote wako maeneo ya kazi. Labda kama mwingine ambao kwa taarifa ambayo ninazo leo ni kwamba yani matipa yake na magreda yake anayasogeza pale Ilola ili aanze kuzichonga, lakini ndani ya wiki hii kazi itaanza.
Kuonyesha udhaifu wa watu wa TARURA kwenye barabara hii ya Didia Solwa. Barabara hii inawezekana huwa mnafanya ukaguzi wa kuona ni shughuli zipi zifanyike wakati wa kiangazi. Wakati wa masika hamfiki kujua ni changamoto zipi zinazojionyesha. Mmesema kwamba mtainua kilomita 2, hamjaonyesha ni eneo lipi, lakini kuna maeneo hatarishi ambayo yanatusababisha tukose usafiri. Mfano ukichukulia pale kutoka Mbui wa pale Ihuti kuelekea kwenye daraja pale, mvua zikinyesha pale huwa ni mafuriko, inakuwa kama vile ni bwawa. Lakini bado ukitoka nani kwa Mwarabu kuelekea kwenye mbuga pale kwenye Msemi, eneo lile mwaka huu lilikuwa limechanganyikiwa, limekuwa kama eneo la bwawa tu pale. Kwa hiyo inawezekana hamjaonyesha ni wapi, ili na nyinyi tuwashirikishe, mtushirikishe sisi kuwaonyesha kwa ni eneo lipi linahitaji kuinuliwa. Lakini pia sasa hivi tumekuwa na adha sisi madiwani wa kata ya Midati ya Bukande, hatupiti barabara hii kwa matusi tunayopata kutokana na mashimo yaliyojitokeza pale. Tayari kuna taarifa za matrekta yaliyoanguka, kuna bajaji zilizoanguka, mpaka tunashindwa. Tunapoingia kwenye mabasi tunaulizwa kwamba hii ni serikali ya nani isiyojali wananchi wake? Mashimo saizi ya kiuno. Tuna shida pale kubwa sana. Hata wagonjwa wanaoijua pale, tunakuta mama mmoja alitaka kujifungulia njiani, ametoka Lyabukande anaelekea Tinde, lakini amefika pale kakuta magari yamekwama, uwezekano wa kupita haupo, ilibidi walishindwa kufanya lolote lile. Tunasema kilio chetu ni kwamba barabara hii hamjaipa kipaumbele watu wa TARURA. Barabara ni kubwa, wakati wa kiangazi magari mengi yanapita. Tunaomba hii sasa mtuonyeshe kwamba mnaipa ushirikiano kiasi gani ili tuweze kuondokana na matusi tunawapata sisi madiwani wa maeneo haya. Asante, naomba kuwakilisha.
Veronica Nduta na Midati.
Asante mwenyekiti, mimi nilikuwa tu nataka nimuulize injinia. Amesema kwamba kuna mkandarasi ambaye anachonga kilomita 9 kutoka kata ya Ilola kuja kata ya Lyamidati. Nilikuwa nataka nielewe huyo mkandarasi anachonga tu, manake amesema kuchonga. Sijasikia kwamba kiwango cha moramu ni kilomita ngapi wanaweka, au ni kuchonga tu au na kuweka moramu hizo kilomita 9. Nilikuwa nataka nielewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hoja ya Mheshimiwa wa Lyabukande.
Tulieni basi ajibu kwanza.
Ni kweli kwamba BOQ inaweza ikaeleza kwamba kunyanyua barabara, lakini sitaje ni eneo gani kwa sababu maeneo ni mengi. Lakini nimtoe wasiwasi wakati mkandarasi atakapofika eneo la kazi, wakati tunamuonyesha, tutamshirikisha tubaini yale maeneo, pamoja na kwamba sisi tunayafahamu pia. Tunayafahamu na ndio hayo hayo ambayo ameyataja. Ya kule Kibandaguli na hapa Lyabukande kwenda Lyamidati na maeneo ya Lyamidati kwenda maeneo ya Ihuki. Kwa hiyo yanafahamika na sio hilo tu, na eneo la Ilola kidogo kuanzia Ilola yenyewe kama unaenda Didia kuna sehemu moja kuna majaruba. Kwa hiyo yanaeleweka. Kwa hiyo kama kwa hoja ya maana kwamba ifahamike kwa wananchi, kwa maana ya yeye kwa niaba ya wananchi, wakati tunamuonyesha mkandarasi tunakuwa naye. Kwa hiyo tutaonyeshana wote maeneo tunayo ili naye aweze kutoa mawazo yake. Lakini kwa mheshimiwa wa Lyamidati kwamba nimesema tu inachongwa, na ni kweli nimetamka kwamba imechongwa, lakini ina vifusi pia kwenye maeneo ambayo ni korofi. Kwa hiyo itachongwa kilomita 9, lakini pia itawekewa vifusi maeneo yote korofi, hasa yale ambayo yana mashimo.
Hii idara ya TARURA katika halmashauri yetu kwa hali hii inatupeleka wapi? Ukizingatia barabara ya kutoka Maskati kuja Iselamagazi, kuna sehemu ambazo hata tela hata ule mkokoteni wa ng'ombe hauwezi ukapita. Yaani hata yale matengenezo yale ya dharura, aseme kama alivyosema Mheshimiwa Sonya kwamba apeleke hata tripu mbili za tipa akamwagie pale ili hata mkokoteni wa ng'ombe upite, hayapo. Pili, kuna karavati wametengeneza pale ukitoka Mwamanyuda, lakini lile karavati tangia litengenezwe mpaka wananchi wameanza kujitolea kupeleka mikokoteni yao na vifusi kwa ajili ya kulifanyia hata ile nani, ili kuliweka level. Wakati huo wananchi bado wanaendelea na mavuno kutoka ng'ambo hii kupeleka kule. Unategemea watapitaje kama umeliacha kama lilivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi idara yetu hii ya TARURA kwa halmashauri yetu kwa kweli haitusaidii. Ukizingatia na wilaya zingine huwa tunasikia mara kwa mara kwamba sehemu fulani wametengeneza matengenezo ya dharura.
Sijui naona sio hawana fungu la dharura, kwa sababu tumekuwa na kilio kila mara, lakini msaada hatuuoni. Sasa hivi kuna barabara ambazo zimechafuka kutoka Amani Zunzuli Mwenge haipitiki, na kuna sehemu ambayo inategemea kupeleka mzigo Zunzuli, tumeshindwa kuipitisha pale, unatukwamisha kujenga sekondari hiyo. Pili, nimekuwa na kilio mno barabara ya Mwenge Mwongozo ambayo ni mlishaji wa halmashauri hii na inapitisha magari makubwa, na hapa nimeona umesema kwamba kuna utaratibu wa magari kuyawekea alama magari makubwa. Je, barabara ya Mwenge Mwongozo sijui mtaiweka hadhi ya TANROADS, kwa sababu yanayopita magari yanayopita kwenye barabara kubwa, mtaisaidiaje hiyo barabara? Na ni mbaya kuliko, lakini kila siku naimba.
Mheshimiwa Jafari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napenda tu nifahamu kwamba sisi halmashauri tulitenga bajeti ya kuweza kufungua barabara, lakini mpaka sasa hivi nadhani barabara hizo zilishakabidhiwa TARURA. Mpaka sasa hivi sijajua nini kinaendelea, kwa sababu toka tumezifungua na tumezikabidhi TARURA hakuna kitu ambacho kimeendelea mpaka sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nilikuwa napenda tu, kwa sababu barabara ya kutoka Tinde kuja Iselamagazi hapo katikati imekatika, nilikuwa namuomba injinia atusaidie kutoka pale Ushule kuja Buchama, kuna shimo ambalo limekata barabara, naomba uende ukajiridhishe. Na kikao kilichopita nilimwambia injinia.
Lakini mimi nisikitike kwenye swala la wakandarasi wanaopewa hizi kazi. Wakandarasi hawa hawana spidi, sijajua ni tatizo la mtaji au ni kitu gani, kwa sababu kama mkandarasi ameripoti tangu mwezi wa 12, lakini hata leo hajaweza kujenga hata madaraja mawili na hakuna kazi nyingine ambayo inaendelea. Sasa hiyo shida sijajua tatizo liko wapi, aidha kwa meneja mwenyewe au kwa wakandarasi hawa wanaopewa kazi.
TARURA hawa wamekuwa wasumbufu katika halmashauri ya kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka hata siku ile tukiwa ukumbi wa CCM mkoa pale, kalikuja kale kamama kanakokujaga siku zote, kakakusanya changamoto zote kwamba eneo fulani pamekatika, kwa maana ya kata ya Nyamarogo na kata zingine. Mimi nilitarajia labda leo angeweza kusema kwamba tayari nimefanyia kazi changamoto 18 ndani ya changamoto 30. Lakini mpaka tena kwa kupitia kikao hiki tuanze kuhojiana. Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu ni bora sasa huyu bwana mkubwa akatuheshimu. Sisi tuna dhamana kubwa. Maeneo yani yaliyoharibika ni makubwa na ni ya muhimu kwa matumizi ya wanadamu. Sasa leo hii unapokutana nao pale, mzee kama Silas hapa ninapoongea, unakoromewa na wanafunzi.
Vijana wadogo tena huwa wana tabia, anafanya hivi yani anakuona umekaribia, alafu anasema hata mwaka huu bado ni yale yale, diwani hana habari na sisi. Jamani, hivi kweli aibu sisi yani mnayotubebesha ni ngumu, yani ni nzito mno kuitua. Ndio maana utaona saa nyingine unaweza ukakutana na mimi nimebadilika, unanihoji habari za Nyamarogo, kumbe mimi hisia zangu kwamba huyu bwana mkubwa ndiye aliyenichonganisha na hawa watoto. Unaambia mheshimiwa, habari za leo? Naambia salama, na huku ninaendelea kwenda, yani sikutazami hata kwenye macho. Hebu mfike mahala mtuheshimu. Kwa mfano ukichukulia tu hiyo picha, mheshimiwa mwenyekiti, tumewasilisha hizi changamoto, lakini mpaka leo tena tunaimba kwenye hiki kikao. Mwisho wa yote unasema mheshimiwa fulani, leo unataka uwe mzungumzaji wewe tu, lakini kuhusiana na maumivu yaliyopo.
Tuna mwekezaji pale Usanda anafanya kazi ya kuchakata kokoto, lakini ninavyoangalia wateja walio wengi wanatokea mkoa wa Tabora. Shida ambayo inanifanya sasa nimzungumzie yule mwekezaji. Yule mwekezaji, magari yanayokuja kubeba kokoto pale ni magari makubwa sana, tani kuanzia 30 na kuendelea. Na nimejaribu kufuatilia yale magari mengine, wengine ni wateja wanaobeba kokoto kupeleka Bukene. Ukiangalia Bukene, mwenyekiti, Bukene ya Tabora, niseme ya Nzega, lakini hizo gari zinabeba kokoto kwenda Bukene, zinapita barabara ya shortcut hii, aidha ya kutoka Sami kwenda Manonga pale zinaenda kuvuka, aidha kuingilia pale Usanda Center kwenda Manonga. Sasa yale magari yanakwepa mzani, lakini uzito yanaobeba yale magari ni uzito mkubwa sana. Barabara yamesha haribu, yamepelekea mpaka na makaravati yale kuyavunja vunja. Sasa tumekuwa na shida moja, hasa hivi barabara zimeharibiwa na yale magari. Sasa nilikuwa naomba sasa, kama zile barabara zinakidhi kupitisha yale magari, waweze kufanya utaratibu wa kwenda kurudia kuweka makaravati ambayo yanaendana na ule uzito. Lakini kama zile barabara, kama tunapoona barabara zingine ndogo ndogo huwa zina viubao kwamba mwisho wa tani uzito huu, waweze kuweka sasa zile alama, lakini pia na kuwasiliana na yule mwenye mradi wa pale, kwa sababu sasa hivi Usanda, mheshimiwa mwenyekiti, tulikuwa tunategemea sana tupate uzalishaji kuingizia halmashauri yetu mapato makubwa. Tunategemea wakulima wa pale maeneo ya Manonga kuvuka kutoka Choma pale Chibiso kuja pale Usanda kukoboa mpunga. Sasa hivi hawavuki kwa sababu ya njia hiyo. Nilikuwa natoa tu taarifa jinsi gani njia zinaharibiwa. Lakini changamoto ya pili nikumbushe tu kwamba barabara ambazo tulipitisha kwenye bajeti na TARURA wakatuletea ripoti kwamba taarifa barabara ambazo zinafanyiwa shughuli ni hizi. Sasa ninashindwa kuelewa mheshimiwa mwenyekiti, mimi huwa napenda sana mpaka kuwasiliana na TARURA hata kwa njia za simu. Waliniambia kipindi cha mwezi wa pili kwamba kwa nini kazi imesimama, wakasema mvua zinaendelea kunyesha, wakandarasi wameomba zipungue mvua ndio tuendelee. Wamejenga makaravati mengi, mfano kama barabara ya Usanda Nzagaruba, wamejenga makaravati Usanda Manyada, kwa maana kwamba kwenye utambulisho wa hiyo barua nani barabara ni Usanda Ibingo. Sasa hizo barabara makaravati mmejenga, lakini shughuli haziendelei. Tunaomba sasa wale wakandarasi ambao wameingia mkataba mjaribu kuwasimamia sasa wafanye hizo kazi. Lakini kuna barabara nyingine inayotuingizia kipato kikubwa sana. Mashine za Tinde pale zimejengwa, zilizo nyingi zinategemea mbuga za eneo la Nzega lile. Ile barabara huwa inavusha mpunga kuja Shabruba ndio inaingia Tinde. Ile barabara ya Tinde Shabruba tumeipigia kelele siku nyingi, bahati nzuri utekelezaji umeshaanza. Tunaomba sasa spidi iwepo ili huu msimu tukimbizane nao, angalau tunapofikia mwezi wa 9 wa 8 tuone mapato yetu yameingia vizuri kwenye halmashauri yetu. Manager, kuna miradi mingi ambayo imelala, tumeipitisha bajeti yake kutokana na mapato ya ndani, na tunategemea mapato ya ndani kupitia hizo biashara za mazao kifupi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hayo yote mawili uyafanyie kazi.
Aliyoizungumzia Mheshimiwa Che, kweli hata mimi nilikuwepo kwamba hebu wenye matatizo ya barabara wayalete.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza hiyo linishangaza sana kwamba hawa watu ni kazi yao, kwa nini wanashindwa kujua kwamba sehemu fulani tulifanya kazi lakini hatujakamilisha? Hata mimi pale Liabusana, ile Mwajiji Liabusana, ile barabara walijaribu jaribu tu akaiacha hivyo, lakini sasa tukiwa kila siku tunakuwa kama sijui tuna kesi nao, lakini kila mmoja na wajibu wake. Mimi naomba tufate tu utaratibu. Kwanza wengine hatupendi kuwa tunapigiana kelele. Mimi ukiona napiga kelele, jua kwamba kweli wamenikosea. Lakini mimi sipendi nigombane na mtumishi. Kwa mwenyekiti, mimi nawaombe hayo yote wayachukue, kwa sababu sisi kweli tutaadhibiwa kwa ajili ya matatizo hayo madogo madogo.
Kukatika kwa barabara, nadhani mimi nilifanya mawasiliano na meneja, alafu nikawaambia nyinyi kwamba hebu tukutane pale CCM mkoa, wale wenye barabara ambazo zimekata mawasiliano, na tulifanya hivyo. Alikuja Engineer Christina akachukua kila mmoja. Sasa labda tungejikita kwenye utekelezaji kwamba kwa nini hawajatekeleza mpaka sasa hivi wakati taarifa wanazo. Sawa jumbe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli mimi nilikuwa na mradi wa ujenzi ya barabara kutoka Amani kwenda kuunganisha wilaya ya jirani, na barabara hiyo mwenyekiti ndio inatufanya tupate mapato mengi sana halmashauri hii. Kwanza tulizungumza hapo tukakubaliana kwamba viongozi wetu wa TARURA hawa wakitaka kuja tuwasiliane kwenye kata, hawafanyi hilo. Mimi taarifa ya mwisho waliniambia gari imezama. Ilipozama wakasema mvua ni nyingi, mvua zilishakatika. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa vile mvua zimekatika, ni lini wanaingia site ili tuende tukafanye kazi kwa pamoja, mimi nishinde pale hata kuwa tunawapelekea chakula. Lakini wazo langu lingine mwenyekiti, kwa nini taarifa ya TARURA inakuwa na wauzaji wengi sana? Mimi ningeomba sasa mwenyekiti, kwa vile hii ni taasisi ya serikali, mimi ningeomba kwa vile humu namo taasisi za kidini nazo si ni taasisi za kiserikali, waiombee hii idara sasa, iombewe. Baada ya kuomba mchungaji atupe majibu ya msingi ambayo yatakwenda kuleta matokeo chanya. Mheshimiwa mwenyekiti, hii taarifa ya TARURA mwenyekiti, ndiyo.
Sijawaruhusu hata kama ni wachungaji
Asante mwenyekiti, utawaruhusu waombe mwenyekiti, ili mradi TARURA wabadilike. Mfano ingesomwa hata taarifa ya RUWASA, mwenyekiti haina maswali. Kwa nini tuwe na kama vile tuna ugomvi wakati sisi ni wawakilishi? Mwenyekiti, labda wao wameijaribu sasa. Kwa mfano mama mjamzito anatolewa kitongoji cha Igwata kuja kujifungua Azimio. Mama huyu yale mashimo anajifungulia njiani, yaweza kuwa labda haya magari yanacho haya mashimo ili yawarusherushe.
Kipande cha kutoka Buyubi kuingia senta ya Didia tuliwaruhusu wenzetu wa mradi wa SGR, lakini makubaliano yalikuwa wakikamilisha watatengeneza kama walivyoikuta barabara. Wale watu hawaitumii tena barabara. Je, ile ahadi inatekelezwa lini?
Naomba nirejee hoja ya barabara ya Didia Solwa. Kwa masikitiko ya kwamba majibu aliyoyatoa injinia ni majibu ambayo mimi naona kwa kweli yana shida. Akumbuke kota ya kwanza walituambia wameshaingia mkataba na mkandarasi. Alisemwa kampuni moja sijui kutoka nani, nimesahau tu jina lake. Hiyo Iringa nani ile? Jina kama la Iringa. Ilikuwa anachukua Didia kwanza pale ile town center alafu aende hivi. Lakini cha ajabu yule bwana hajafanya kazi kwenye mipaka ya utawala wa Ilola. Wewe hapo umesema kwamba amefanya akaishia Ilola kutoka Didia. Sasa swali langu sasa hapo hapo kwamba naomba nijue Ilola ina vijiji, Ilola ina vitongoji. Alifanya mwaka gani labda ambao mimi nauliza, ambao mimi sikuwepo Ilola? Nasema hivi kwa sababu gani? Ilipoanza mvua kunyesha mwezi wa 10 nilifika ofisini nikawauliza, akasema anakuja, alikuwa anadai Kahama. Mimi kidogo huwa niko vizuri kwenye memory center. Nimeendelea kupiga simu, nasema yuko Didia ameshaleta mitambo. Baadaye ikawa kwamba mvua zimekuwa nyingi. Sasa swali la pili sasa. Mnaambie sasa tunakwenda mwisho wa mwaka tarehe 30 Juni. Aliuliza Sonya kwamba lini anaanza kazi ili wananchi wa Ilola waache kuchonganishwa na serikali yao, kwa sababu ni matusi tupu. Watu kwa sasa wengine wamefunga POP, wameanguka na mizigo kwa ajili ya barabara mbovu.
Kiti, mimi nilikuwa nataka niulize utaratibu wa hao wakandarasi ambao wanapewa kazi kwenye barabara zetu. Mara nyingi wamekuwa wanaanza kazi bila kuweka alama au kutengeneza barabara za kuchepuka. Badala yake wakianza kazi ile barabara inakuwa imefungwa. Na bahati mbaya zaidi hatujui deadline yao ni lini ya kufanya zile kazi. Kuna mjumbe mmoja amezungumzia barabara ya Maskati Komando. Ile barabara wameanza kufanyia kazi ikawa ni kero baada ya kuwa tena msaada. Hakuna barabara ya kuchepusha, hakuna vibao, watu wamepata ajali pale. Na sasa hivi tunashindwa kuendelea na kazi za uvunaji au usafishaji wa mazao kwa sababu ya kazi ambayo mkandarasi alianza mpaka sasa hajaikamilisha. Lakini kuna kero nyingine ilitokea, tulikuwa na ugeni wa wilaya na mkoa kuja kwenye kata ya Imesela. Walipata shida sana kujua kama ile barabara imefungwa au inatumika. Sasa nataka nijue, je, ni kweli hao wakandarasi wanapofanya kazi kwenye maeneo yetu hataki kuweka barabara za kuchepusha au alama barabarani kwamba pale mbele kuna changamoto kwenye barabara? Lakini kingine, hao wakandarasi ambao wanafanya kazi kwenye maeneo yetu mara nyingi wanaingia mikataba na wakazi wa maeneo husika kama vibarua au kufanya kazi pamoja nao. Lakini mara nyingi imekuwa ni kero baada ya kutoka, kwa sababu wale watu ambao wanafanya nao kazi wanashindwa kuwapatia malipo kwa wakati, na wengine za kusemekana wamedhulumiwa zaidi ya mwaka, wanadai hawapati malipo yao. Je, ni sehemu gani sahihi ya kudai zile fedha ambazo walifanyia kazi hawajalipwa?
Kwa maswali pia mazuri ya waheshimiwa wajumbe ambao wote wameuliza na ni maswali ya msingi sana. Baada ya hilo nianze na Mheshimiwa Selemani kwa maana ya Mheshimiwa diwani wa Imesela kama sikosei, ambaye alizungumzia barabara ya Maskati Ng'omango kwamba sasa haipitiki. Ile barabara ni kweli kwamba kuna wakati ilikata, kuna sehemu ambayo tumeweka daraja pale ambayo ilikata, kwa hiyo tulishalijenga, lakini changamoto ya pale ni kwamba namna ya kupita inakuwa ngumu, kwa sababu huku kuna majaruba na upande mwingine majaruba, hata namna ya kuweka diversion ni ngumu. Naunganisha na swali ile la diversion, ile mchepuko, yaani upande wa kushoto majaruba na upande wa kulia majaruba. Sasa unaweka wapi mchepuko? Ni ngumu. Sasa kuna baadhi ya maeneo yanawezekana kuweka mchepuko wa barabara kupisha ujenzi, lakini na baadhi ya maeneo huwezi. Lakini pia diversion zinahitaji hela nyingi sana, na bajeti ya barabara nyinyi waheshimiwa mnaipitisha ni ndogo. Ukianza kuweka mchepuko kila barabara unapojenga, unaweza kujikuta diversion peke yake inakula barabara nzima, na ndio maana tunaweka sehemu ambapo panapohitajika tunaweka, na sehemu zingine unaweka alama tu badala ya kuweka mchepuko wa barabara. Kwa hiyo hilo labda niombe radhi, lakini tutaendelea kuangalia ni namna gani ya kuweza kuweka mchepuko, lakini sehemu zinazowezekana, ambazo haziwezekani hatutaweza. Vinginevyo labda muwaelimishe wananchi wasio wanalima sasa umbali wa mita zaidi ya 5 6, kama sheria ya barabara inavyosema kwamba ni mita 15 na upande mwingine 15, waache wazi ili tuweze kupata nafasi ya kutengeneza mchepuko wa barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Selemani, majibu ni hayo. Kuna Mheshimiwa Maganga wa Mwenge, ile barabara ya Mwenge Mwongozo, hii barabara ina mkandarasi. Hata yeye pia nimemsikia, nadhani amekubaliana na mimi kwamba kuna mkandarasi, ingawaje alikuwa hajaingia site kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo muda huu ambao nasema mwezi huu hiyo barabara itafanyiwa kazi. Lakini pia barabara ile kwa maeneo ambayo yametoboka zaidi tumeiombea fedha za dharura, ikiwemo na barabara ya Didiasorwa na barabara ya Tinde Usule, mheshimiwa wa Tinde aliyekuwa anasema barabara ya Shinabulandi Imenya, waheshimiwa wa Imesela na Mwamala, ile barabara yao imo kwenye fedha za kuombewa, fedha za dharura. Na kwa sababu mvua zimekatika na serikali iliahidi kwamba ikikatika tu fedha zije ili tuyafanyie kazi ya maeneo ambayo yamekatika. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo yamekatika ambayo yalikuwa tumeombea fedha, fedha zikifika tutayafanyia kazi. Lakini kwa maana ya Mheshimiwa Maganga kwa eneo lake la Mwenge Mwongozo, mkandarasi ataifanyia kazi maeneo hayo, sehemu ambayo itabaki fedha za dharura zitaingia, zitamalizia mpaka kule kwa wachimbaji. Kwa hiyo naomba uvute subira. Lakini pia kuna Mheshimiwa Jafari aliomba barabara zile za TASAF kwa nini hazijaingizwa kwenye mtandao wa barabara za TARURA. Barabara zile mwongozo wake uko hivi. Baada ya barabara zile kuibuliwa na zikachongwa, zinapimwa urefu. Baada ya kupimwa urefu, barabara zote zinaletwa kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani mnaridhia. Baada ya kuridhia, zinapelekwa mkoani.
Taarifa.
Barabara zote zilizofunguliwa na halmashauri na mapato ya ndani zikiwemo na za TASAF, utaratibu wake baada ya kufunguliwa zinapimwa, zinajulikana urefu wake na majina yake. Baada ya kujulikana zinaletwa kwenye baraza la madiwani, zinaridhiwa na baraza lenu. Baada ya hapo zinapelekwa mkoani kwenye bodi ya barabara ya mkoa, na baada ya bodi
Injinia subiri.
nachozungumza ni utaratibu namna gani zile barabara ziingie kwenye mtandao wa TARURA. Mimi sipingani na wajumbe kwamba walishazifungua, lakini pia mkurugenzi akaandika. Mimi ninachozungumzia ni utaratibu wa zile barabara kuingizwa kwenye mtandao wa TARURA ni upi. Ndio maana nasema baada ya kufunguliwa zikapimwa zikajulikana na majina, zinakuja kwenye baraza la madiwani, mnaridhia, zinakwenda kwenye bodi ya barabara ya mkoa ambao meneja wa mkoa wa TARURA mkoa anazipokea, zinaingia pale. Baada ya hapo ndo zinapelekwa makao makuu kuombewa. Ikija kibali tunaziingiza kwenye mtandao.
Mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Kuna Mwenyekiti Jafari, nimeunganisha na ile barabara ya Tinde Usule kwamba ipo kwenye mpango, lakini pia kuna hela za dharura ambayo ishaombewa. Kwa hiyo naomba uvute subira, litafanyiwa kazi kwenye maeneo ambayo yameharibika. Kuna mheshimiwa wa Pandakichiza alisema kutowahusisha madiwani kwenye miradi pale wakandarasi wanaporipoti maeneo ya kazi. Ili mwenyekiti ni labda mheshimiwa wa Pandakichiza huwa hapati zile barua. Huwa tunaandika barua kila kata, kila kata ikieleza kazi gani zinafanyika, na barua zile huwa zinaenda kwa mtendaji, kwa mkurugenzi, kopi kwa mheshimiwa diwani na kwa mtendaji wa kata. Sasa na kama huwa zifiki, basi labda niombe kwamba tubadilishe labda muundo sasa, hiyo inakuja kwa diwani, lakini bado na penyewe itazua maswali, kwa sababu ofisi za kiutendaji ni katani, kwa maana ya mheshimiwa diwani ana ofisi katani, na ndio maana kwa hiyo ni shida ilikuwa ni ile ile kwamba mvua zilikuwa zimezuia, kwa hiyo tope zilikuwa zimejaa.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa sasa kwa sababu mvua zimekatika, mkandarasi atafika eneo la Lyabusaru na atanyanyua lile tuta, ataweka vifusi na ataweka makarabati. Kwa hiyo naomba mheshimiwa Lyabusaru avumilie. Kuna mheshimiwa wa Didia pia Mheshimiwa Amos alizungumza habari ya barabara ya Didia Solwa kwamba haoni wapi imejengwa kwa maana ya eneo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba barabara ile ni ndefu. Unapozungumza imetengenezwa kuanzia Didia kwenda Ilola, haina maana kwamba mpaka ifike kitongoji fulani, kwa sababu tunaangalia mpaka wa barabara kwamba Didia inaishia hapa, Ilola inaanzia hapa, hata kama kijiji hakipo. Lakini yule mkandarasi ambaye amechonga kilomita 2 amechonga kuanzia kata ya Didia kuja Ilola, ndiko aliko pale alipokomea ndo ataanzia yule wa kilomita 9 kwenda kata ya Lyamidati. Kwa hiyo hata kama haijafika, lakini maeneo ni Didia kwenda Ilola ndio huyo mkandarasi anayefanyia kazi na ndio amechonga kilomita 2 zote. Kwa hiyo yule avute subira, kama eneo lake anataka lichongwe, yule mkandarasi yupo atachonga ndani ya kilomita 9 litafanyiwa kazi na kuwekwa vifusi sehemu korofi. Kuna mheshimiwa Ruhende, mheshimiwa wa Didia alizungumza SGR kwamba makubaliano yalikuwa kwamba yani akimaliza kazi zake arekebishe ile barabara. Ni kweli, na yule mkandarasi tulishakaa naye na tukamwandikia barua kwamba maeneo yote aliyoyaharibu ayarudie, yarudi katika hali yake ya kawaida. Kipindi cha nyuma alikuwa akitekeleza hilo, lakini baadaye akawa kama amesimama, tukamuita na kaandika barua ya kukabidhi kabisa barabara hiyo kwamba haitumii tena. Tukamuita, tukaongea naye, akakubali kwamba ataifanyia kazi. Lakini nimepita juzi juzi nikakuta hiyo barabara imechongwa tena na watu wa TANROADS. Kwa hiyo hilo tatizo sasa limekuwa kama limekuwa covered na watu wa TANROADS badala ya yule bwana tena. Kwa hiyo kwa sababu yeye malengo yalikuwa ni kwamba ichongwe ipitike, imeshachongwa na inapitika.
Kwa hiyo mtamlipa yule.
Yule amesaidia, maana amesaidia tu. Na wala hakuwa na mkataba na sisi kwamba ametuambia anafanya hivi. Nadhani ni aliongea tu na viongozi akaja akachonga pale.
Kwa hilo nadhani tatizo la ubaya wa barabara ya Didia Solwa kuanzia lami kuja Didia ilishaisha. Kwa yule mwenye SGR akianza tena kuitumia, maana yake lazima aitunze, ndio mkataba ulivyo.
Endelea.
Kuna Mheshimiwa Seti, utaratibu wa zabuni kuweka alama za diversion. Nadhani hili nilijibu mwanzo kwamba kuna baadhi ya maeneo haiwezekani kuweka mchepuko. Kuna baadhi ya maeneo ambayo
Yeye amezungumzia sio mchepuko. Kule barabara inakoanzia kama imefungwa kule mwisho, kwa nini amweke alama kuonyesha kwamba hii barabara haiendi mwisho, ili kusudi kuepusha hasara za watu kuingia kwenye hiyo barabara. Akaenda akafika mbali akakutana na barabara imefanyaje, imefungwa, alafu ikabidi arudi tena, hata ajali kwenye lile eneo ambalo, kwa sababu mtu akifungua mafuta anafungua kweli kweli.
Hata ajali kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na ujumbe nilichukua hili kwa maana kusisitiza wale wakandarasi waweke zile alama. Nilichukua hili kwa maana utekelezaji wake. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.